Muulizaji anasema hii ni hukumu ya aliyekuwa amehifadhi vizuri Qur'ani na baadaye kuisahau kabisa kutokana na kutokufanya marejeo au kuisoma. Jawabu ya wenye ilmu, kwanza bila shaka Qur'ani ndiyo a'dhamu dhikr, yani ndio dhikri kuu, na mtu anapoisoma anatabaraki, anatafuta baraka hata katika kisomo chake, ingawa hafahamu maana kwa yule ambaye hajui Kiarabu. Kwa hivyo ni maneno pekee ambayo mtu akiyasoma hupata thawabu hata kama hakufahamu maana yake. Ndio dhikri kuu, na imehimizwa kama mtu awe anaipitia Qur'ani mara kwa mara na awe na kawaida ya kuisoma kila siku, na anaweza kuchagua nyakati maalumu kuisoma Qur'ani asije akaisahau, hususan mtu ambaye amehifadhi vile vile anatakiwa aipitie ili hifadhi yake ibaki asije akaisahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza hilo na ameipigia mfano Qur'ani kwa kusema kwamba inasahaulika haraka ikiwa mtu hakuipitia. Akasema kwamba mtu ambaye kahifadhi Qur'ani basi ni kama mtu ambaye ana ngamia wake ambao kawafunga uqal, na uqal ni ile kamba ambayo inafungwa katika goti la ngamia anapokuwa amesha kaa chini. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kampigia mfano mwenye kuhifadhi Qur'ani na yule ambaye kawafunga ngamia wake, ikiwa atawashughulikia basi itakuwa nao hawatakimbia, na kuwashughulikia kwake ni kuirudisha ile kamba kila wanapokuwa wao wanasota kutaka iondoke ile kamba kunako magoti yao, basi anaipandisha, anawashughulikia, kwa hivyo inakuwa hawaondoki. Lakini kama atawaacha bila kuwashughulikia watawakimbia, kwa maana watasota mpaka ile kamba itawafunguka magotini, wainuke wende zao. Kwa hivyo amehimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kuhifadhi Qur'ani kuipitia pitia mara kwa mara ili kuiweka hifadhi yake iwe madhubuti isije ikamkimbia. Sasa ikiwa mtu amehifadhi halafu akasahau Qur'ani au akajifunza Qur'ani halafu akaisahau, basi baadhi ya wenye ilmu wamesema kwamba atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa kipofu, na hilo ni kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma, na mwenye kuipuuza au kupuuza ukumbusho wangu basi atapata maisha magumu duniani na tutamfufua siku ya Kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, atasema ewe Mola wangu, kwa nini umenifufua kipofu na hali nilikuwa naona? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Mwenyezi Mungu atamjibu ni hivyo kwa sababu zimekujia aya zetu ukazisahau, basi vivyo hivyo na wewe leo utasahauliwa. Hii katika sura Taha. Hiyo ni kauli ya baadhi ya wenye ilmu, lakini wengine katika maulama wamesema la, haikusudiwi hapa yule ambaye kaisoma Qur'ani au kajifunza Qur'ani akaisahau au kasahau kuisoma, lakini hapa kinachokusudiwa ni kuipuuza Qur'ani na kutoifuata na kutokutekeleza hukumu zake baada ya kushazijua, kutokana na kauli yake Subhanahu wa Ta'ala mwanzo mwa ile aya ya mwanzo katika hizi mbili, waman a'rada an dhikri, na mwenye kupuuza ukumbusho wangu, basi huyo ndo atakayepata maisha magumu duniani na atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa kipofu. Kwa hiyo wanasema inakusudiwa yule ambaye kapuuza maamrisho na makatazo ya Qur'ani, na yule ambaye hakufuata kabisa Qur'ani baada kwamba imeshateremshwa akaipuuza, huyo ndio ambaye atafufuliwa siku ya Kiyama kipofu. Lakini yule ambaye Kaisahau Qur'ani pamoja na kwamba alijifunza au alihifadhi. Imekuja hadithi nyingine kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema man ta'allama al-Qur'ana thumma nasiyahu hushira yawma al-qiyamati ajdham, atakayejifunza Qur'ani kisha akaisahau atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa ajdham. Na ajdham, baadhi ya wenye ilmu wamesema kwamba atafufuliwa hali ya kuwa mkono wake mmoja umekatika, yani hana mkono. Na hiyo ni tafsiri ya Imam Rabi' rahimahullah. Wengine wamesema inakusudiwa kwamba sio mkono wake tu, bali viungo vyake vyote vitakuwa vimekatika, kama yule alikuwa ameugua maradhi ya ukoma aljudham, ambaye viungo vyake vinapukutika vinakatika. Mwenyezi Mungu atulinde pamoja na ninyi. Wengine wamesema inakusudiwa hapa ajdham kwa maana atakuwa yeye hana hoja, kwa maana kwa vile Qur'ani amesahau, siku hiyo atakuwa hana hoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wamesema tafsiri yake ni kwamba atakuwa hana khairi, kwa maqtu' al-yad, kwa maana mkono wake umekatika. Inakusudiwa kwamba mkono wake hauna khairi yoyote, hana khairi yoyote katika mkono wake. Kwa hivyo atafufuliwa katika hali ya kwamba hana khairi yoyote aliyokadimisha maadamu ameisahau Qur'ani. Kwa hivyo kuna tafsiri mbalimbali za hadithi hii, na hadithi hii imepokelewa katika vitabu mbalimbali, ingawa wengine wamesema kwamba ina udhaifu katika sanadi yake. Kwa hiyo Imam Salimi rahimahullah amesema inachokusudiwa hapa yule ambaye kajifunza kuisoma Qur'ani kisha akaisahau, kutakuwa kutokana na kauli yake sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama al-Qur'an, kwa maana aliyejifunza Qur'ani, kwa maana amejifunza kuisoma Qur'ani kisha akaisahau, huyo ndio atapata kamio hili au onyo hili au tishio hili la kwamba atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa ajdham. Na kama tulivyosema kuna tafsiri mbalimbali. Kuna tafsiri kwamba mkono wake utakuwa umekatika, kwamba hatakuwa na hoja. Tafsiri nyingine hatakuwa na khairi yote. Kwa hivyo yule ambaye amejifunza kuisoma Qur'ani kisha akadharau, hakuipitia tena mpaka akaisahau kabisa, huyo ndio atapata tishio hili. Ama yule ambaye ameihifadhi Qur'an lakini kwa vile hakuipitia kwa muda mrefu akawa akaisahau, basi huyo si anayekusudiwa hapa, madamu anajua kuisoma. Lakini pamoja na hayo, haipendezi wala haipasi mtu aisahau kabisa ile hifadhi yake. Anatakiwa kila akisahau ajitahidi kuirudisha tena kwa kuipitia. Kwa hivyo akifanya hivyo itakuwa hapa na makosa. Vile vile wamesema yule ambaye akisahau kwa sababu ya ugonjwa, kwa mfano aliumwa akawa hawezi kuipitia Qur'ani akaisahau hifadhi yake, vile vile anakuwa hana makosa. Kwa hiyo inakusudiwa yule mtu ambaye kajifunza Qur'ani kuisoma halafu hakushughulika tena kuisoma mpaka kaisahau, ndiyo atapata tishio hili. Na yule ambaye kaisahau hifadhi lakini anajitahidi kuirudia kila baada ya muda kuirudisha, huyo hapana kosa lolote juu yake. Bali wengine hata huyo mwenye kuisoma wanasema ikiwa amesahau kuisoma kiasi ya kwamba hakuitofautisha baina Qur'ani na mashairi au kitu kingine, huyo ndiye ambaye atapata tishio hili. Ama yule ambaye anaijua Qur'ani ni ipi kisomwa, yule anakuwa haingii katika tishio hili. Lakini vyovyote viwavyo, ndugu zangu Waislamu, bila shaka Qur'ani imeteremshwa ili isomwe na vile vile ifuatwe, itekelezwe, zifuatwe hukumu zake na yaachwe makatazo yake. Kwa hivyo la muhimu kabisa ni kwamba mtu kuitekeleza Qur'ani. Vile vile ni muhimu mtu kujifunza Qur'ani, kuisoma na vile vile kuirejea ile hifadhi ambayo kaihifadhi, kwa sababu Qur'ani ina baraka Qur'ani na thawabu nyingi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu kusoma herufi moja tu katika Qur'ani basi anapata thawabu 10. Alif lam mim sio herufi moja, bali alifu peke yake na lam peke yake na mimu peke yake. Kwa hivyo hizo zinakuwa thawabu 30 mtu anaandikiwa. Na pamoja na hayo, kama tulivyosema, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza watu waipitie Qur'ani ili wasisahau, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe kuisoma kama inavyopasa na kutekeleza maamrisho yake na kukataza makatazo yake. Wallahu a'lam.